DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani na China wakutana Beijing. Duru ya pili ya uchaguzi nchini India kuanza tena hii leo. Na Haiti yafungua ukurasa mpya wa kisiasa baada ya kuliapisha baraza la mpito. Habari kamili. Beijing. Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na wa China Wang Yi wamekutana hii leo mjini Beijing katika mazungumzo yatakayoangazia changamoto kadhaa baina yao. Blinken na wasaidizi wake walianza mazungumzo hayo siku moja baada ya mwanadiplomasia huyo wa juu kuziomba Marekani na China kusuluhisha tofauti zao kwa kuzingatia uwajibikaji. Blinken atatumia masaa kadha na Wang kwenye mikutano ya ndani ili kujaribu kusuluhisha tofauti zao, huku madai ya kwamba China inaisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine likitarajiwa kuibuliwa. Kwenye ufunguzi wa mikutano hiyo, Wang amemwambia Blinken kwamba uhusiano wa China na Marekani umeimarika ingawa masuala hasi pia yanazidi kuongezeka. Mathura, India. Uchaguzi nchini India unarejea tena hii leo huku mamilioni ya watu wakitarajiwa kupiga kura katika baadhi ya maeneo yanayokabiliwa na joto kali. Waziri Mkuu Narendra Modi anatarajiwa kushinda kwa awamu ya tatu katika uchaguzi huo mkubwa kabisa ulimwenguni unaokamilika mapema mwezi Juni. Hata hivyo, idadi ya wapiga kura waliojitokeza katika duru ya kwanza ilishuka kwa karibu asilimia 66 ikilinganishwa na mwaka 2019, na baadhi ya vyombo vya habari vilisema joto kali liliwazuia wengi kujitokeza. Duru hii ya pili inayofanyika kwa awamu ili kupunguza mzigo wa uendeshaji itahusisha majimbo 13 na maeneo yanayokabiliwa na joto kali la zaidi ya digrii 40 za Celsius ambayo ni pamoja na Bihar lenye idadi kubwa zaidi ya watu na kitovu cha madhehebu ya Hindu. Port-au-Prince. Haiti jana Alhamisi ilifungua ukurasa mpya wa kisiasa baada ya kulisimika baraza la mpito lenye jukumu la kuchagua waziri mkuu mpya na kuandaa uchaguzi wa urais kwa matumaini ya kudhibiti machafuko yanayosababishwa na magenge ya uhalifu. Aliyekuwa waziri mkuu Ariel Henry tayari amejiuzulu wadhifa huo akiwa nje ya nchi huko mjini Los Angeles ili kulipisha baraza hilo. Henry alikwenda nje ya nchi kutokana na shinikizo lililochochea machafuko hayo. Aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu wakati baraza hilo likiapishwa na hatimaye kuchagua waziri mkuu mpya wa mpito. Hata hivyo, haikujulikana mara moja ni lini baraza hilo la mpito litamteua waziri huyo mkuu. Kwenye barua ya kujiuzulu, Henry alisema Haiti itazaliwa upya na kuwapa pole walioteseka na kupoteza jamaa zao katika kipindi cha machafuko. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Lome. Vuguvugu la upinzani nchini Togo jana Alhamisi lilitoa wito kwa watu kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa bunge utakaofanyika Aprili 29 na ambao umegubikwa na mjadala juu ya mageuzi ya kikatiba. Wasiwasi wa kisiasa umeongezeka nchini Togo tangu wabunge walipoidhinisha mwezi huu mageuzi ambayo upinzani unaamini atamruhusu Rais Faure Gnassingbé kuongeza muda wake madarakani.
Gnassingbé alimpokea baba yake aliyetawala taifa hilo dogo la Afrika ya Magharibi kwa karibu miongo miwili baada ya kuongoza mapinduzi. Huku kiongozi wa chama cha upinzani cha ANC Jean Pierre Fabre akisema mageuzi hayo ya kikatiba yana lengo moja tu la kumwongezea muda rais. Chama tawala kinasema mfumo mpya wa kibunge unaimarisha demokrasia ya Togo. Na hatimaye Brasilia. Maelfu ya watu wa jamii za asili nchini Brazil wameandamana jana Alhamisi katika mji mkuu Brasilia, wakiitaka serikali kutambua rasmi ardhi walioishi kwa miongo mingi na kulinda maeneo yao dhidi ya shughuli za kihalifu kama uchimbaji haramu wa madini. Waandamanaji hao walielekea eneo kuliko jengo la bunge, mahakama ya juu na makazi ya rais mjini Brasilia. Kundi la viongozi wa jamii hizo waliingia na kuzungumza na Rais Luiz Inacio Lula da Silva kwenye makazi yake, huku waliobaki nje wakipaza sauti wakisema haki zao si suala la mjadala. Karibu asilimia 13 ya Brazil ni maeneo ya jamii asilia na mengi ya maeneo hayo yako katika msitu wa Amazon. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.